Maneno na mawazo yanaweza kufanya ufanye nini? Ukapata au ukakosa. Kumbuka Biblia inasema tumbo la mtu litashibishwa au litajazwa kwa maneno ya kinywa chake. Mauti na uzima vi katika uwezo wa ulimi. Yaani vile unavyozungumza wewe ndivyo ambavyo utaishi. Haleluya. Sisi tumekuwa matokeo ya yale tunayoyaamini, yale tunayozungumza. Haleluya. Yale tunayoyawaza ni matokeo ya tunayoyawaza, ya tunayoyazungumza. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Halo?
Amen.
Unapojisemea mimi ni wakufa tu, mimi sitapona, unapowaza hivyo na ukakubali hayo mawazo, unapotamka kwa kinywa chako, basi ujue hakika hakika hutapona. Hakika hutapona. Halo?
Amen.
Nakwambia ni hakika tu. Hata uwe na moyo safi vipi. Umenisikia?
Amen.
Uwe na moyo safi, uwe na moyo ambao kwa kweli hauna hila. Lakini mradi tu kwamba kila shetani akija kukuongelesha unamwambia sawa sawa bwana mkubwa. Sawa sawa bwana mkubwa. Nimekuelewa vizuri. Nitarudia unachosema. Aha. Shetani anasema wewe ni maskini wa kutupwa. Na wewe unaongea. Na umaskini wetu huu.